Mikoi Kisugu yuko hapa na kama ambavyo tuliisikia taarifa, kuiona na kuisoma pia kupitia ukurasa wao wa Instagram kutoka shirikisho la mpira barani Afrika, wameilima rungu Simba Sports faini ya dola 40,000 sawa na milioni 90 na kitu, lakini kwa wao pia kuto kuingia kwenye mchezo dhidi ya CS Constantine ya kule nchini Algeria. Tunafahamu wote wa Algeria wako hapa, siko klabu bingwa wala shirikisho. Mikoi Kisugu, hali yako iko vipi kaka?
Hali yangu salama kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naamka salama na afya njema.
Mambo buheri kweli?
Si buheri sana kwa sababu nafikiri umeanza kuzungumza tangulia kwa namna ambavyo tumechezea bani kutoka kwenye shirikisho la soka katika bara la Afrika kwa maana ya CAF. Kwa hiyo hakuna mshabiki wa Simba ambaye aloamka leo kwa 100% yuko vizuri. Kimsingi ni jambo ambalo limetugusa, ni jambo ambalo limetuyumbisha kidogo, lakini hakuna namna. Kwa hiyo lazima tulikubali kwa sababu limeshatokea.
Imetokea.
Yes.
Umelipokeaje?
Kama nilivyosema, sikulipokea kwa furaha sana kwa sababu sisi kama mashabiki tunaamini siku zote katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pindi timu yetu inapokwenda kucheza, tunaamini kwamba sisi ni wachezaji wa 12 kwenda kuipa support. Na kubwa zaidi kinachotuumiza sasa hivi ukiangalia zaidi ya mechi mbili ambazo klabu yetu imecheza nje ya nchi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, sisi hatukuwa mashahidi kwenda kushuhudia hiyo mechi. Maana yake kwamba tuliweka mindset zetu kuona namna ambavyo wachezaji wetu wamecheza kama wakiwa katika hizo mechi na kurudi na kurejea nyumbani, kwa maana ya mechi ya Jumapili tulitegemea kwenda kuwatoa kimasomaso, kwenda kuwapa support. Lakini otherwise kwenye mpira mimi naamini kwamba mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu pamoja na kanuni. Kwa sababu tulikosea kanuni sisi mashabiki kwenda kuadhibiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Mimi nafikiri ni jambo ambalo sisi tunahitaji kulipokea, lakini mwisho wa siku pia tujifunze katika hilo. Lakini kimsingi yote kwa yote inatakiwa lazima tukae sehemu sasa tuangalie namna ya kufanya kuweza kulisolve na hili jambo, lakini pia namna ya kufanya kujifunza tusiweze kuona namna haya mambo yanaendelea kutokea.
Wanakwambia play safe, be positive. Kanuni zinalinda uwanja mzima, si wachezaji mpaka mashabiki. Adhabu kama hizi ndo zinaathiri klabu kwa namna kama hii ambayo imetokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Haijawahi tokea, tujawahi kuisikia kwa vilabu vya hapa nchini kwetu kufungiwa mashabiki kuto kuingia. Hili limesababishwa na nini? Na ninyi unadhani sasa nini mnatakiwa mkifanya kwa hili ambalo limetokea?
Jafet, mimi lazima nikiri katika kile ambacho kilichotokea, moja jambo kubwa hata mimi nilikaa kichwani mwangu nikasema lazima tutaadhibiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa sababu kwanza sisi ni wenyeji kwa namna moja au nyingine, kwa mujibu wa taratibu za kanuni za CAF, mwenyeji ndio anatakiwa alinde nini? Amani katika hiyo mechi.
Amani.
Maana yake vurugu yoyote itakayotokea, mwenyeji atakuwa ameshindwa kulinda nini? Amani. Na lazima nikiri kwamba sisi mashabiki tumekwenda kutia Rose Club. Maana yake katika jambo hilo lililotokea, maana hakuna mchezaji aliyehusika, hakuna management aliyehusika.
Husika.
Waliohusika katika ile tukio ni sisi mashabiki. Maana yake kama sisi tumehusika kwa namna moja au nyingine, maana yake lazima tufanye organize, tuone namna ambavyo loss hii tuletea klabu tunaenda kuitengeneza vipi, ili mradi kwamba ni jambo linakwenda kufanyaje kwisha.
Yaani
Leo klabu imepigwa faini zaidi ya dola 40,000.
ni 40,000 yenyewe.
Ukienda kupiga hesabu vizuri, dola sasa hivi inafika zaidi ya 3,000 na something.
Ipo kwenye 2500 600.
Kwa hiyo inakwenda kusimama zaidi ya milioni 90 au milioni 100 kasoro. Kwa hiyo kwa sababu sisi ndio wahusika, kwa sababu sisi ndio tulofanya, kwa sababu sisi ndio wanachama wenyewe wa Simba, kwa sababu sisi ndio wenye timu ya Simba, maana yake sisi tunahitaji kulibeba hili.
Yaani kwa kusudi la kwamba nyinyi mchangie ili mlipe hiyo fedha.
Kwa hiyo katika kulibeba kwetu kiutaratibu, sisi wanachama tumewapa watu wa kutuongoza. Maana yake unakwenda kuzungumzia management ya Simba.
Yes, Sports.
Management ya Simba na wao wakatengeneza utaratibu, kuna mwendeshaji mkuu au mfanyakazi mkuu wa klabu ya Simba, mtendaji mkuu, maana yake CEO. Mimi napeleka maombi kwa CEO kwamba mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, kwamba wana Simba wamenituma, sizungumzi mimi kama Kisugu. Mungu ushahidi, leo nimepokea simu zaidi ya 100. Nimepokea simu kutoka Lindi, nimepokea simu kutoka Mtwara, nimepokea simu kutoka Marekani, nimepokea simu kutoka Urusi, nimepokea simu kutoka Ureno. Wana Simba wamenituma nifikishe kwa mtendaji mkuu kwamba Simba tuko tayari, mashabiki wa Simba kwenda kulipa hili deni.
Yaani mnataka mchangie fedha ambayo itakwenda kulipa.
Yes.
Na uwezo huo tunao.
Mmetambua mlichokifanya nini?
Tunatambua kwamba sisi ndio sababu, hakuna namna ya kuficha katika hili.
Mmejitia dosari wenyewe.
Hatukuwahi kumuona pale mjumbe wa bodi anakwenda kufanya ile tukio, aidha Hussein Kita, Isa Masudi na wengineo. Hatukuona mtendaji mkuu anahusika katika hili tukio. Hatukuona wachezaji wa Simba wanahusika katika hili tukio.
Tukio.
Na mfano halisi upo. Captain siku ile alikuwa nani? Fabius Mwamba Ngoma anakwenda kutuambia mashabiki tulieni.
Ngoma. Anawapigia magoti kuomba tu.
Hatupige magoti. Maana yake sosi ya hili jambo ni sisi mashabiki, ni uombe uongozi wa Simba tunahitaji kulibeba wenyewe hili jambo. Wao watuandalie utaratibu tu.
Mmeitia tuzo dosari
Inawezekana pia.
ile ya African Football League kupewa kama mashabiki bora.
Yes, yes, yes. Kwa hiyo moja, kuangalia namna kusolve hii adhabu. Lakini pili, namna sasa ya kukaa kuona namna tunatafakari tunarudishaje ubora wetu.
Imekuuma kwa kiasi gani kuiona taarifa, lakini kusikia kwamba wewe mwenyewe hutakuwa miongoni mwa wale watakao kwenda kuishuhudia Simba Sports katika
Imenigusa sana, imenigusa sana. Lazima nikiri, imenigusa sana. Imenigusa mno. Katika siku ambapo mimi nilikosa raha baada ya kupokea ile taarifa jana. Kwa sababu kinachonigusa zaidi, vipi timu inacheza katika uwanja wa nyumbani mimi nakosa kushuhudia?
Tena kwa Mkapa hapo. Nauli yako 1100 ngapi kutoka Kongo?
600 tu.
Hivi 600 tu kutoka Kongowe kuja, kumbe bei ndogo sana.
600 tu. Inakosaje? Kwani waombe management ya Simba watupangie utaratibu wa kuweza sisi kama mashabiki wa Simba tuliosababisha hili jambo kwenda kufanyaje? Kumalizana na hii adhabu. Leo Jafet, nikwambie jambo moja dogo tu. Ule uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza watu 60,000, tufanye maximum.
Ndio uwezo wa kubeba mashabiki.
Ule umegawanyika katika sehemu kuu mbili au tatu. Nizungumzie mbili. Mzunguko ule uwanja umebeba watu 40,000.
Ndio idadi kubwa zaidi.
Huku kulibakia si VIP B, si VIP A huku. Mimi nataka nizungumze na mashabiki wa Simba ambao wanakaa mzunguko tu.
Yaani wale 40,000.
Wale 40,000 wale. Maana yake wale 40,000 kama tuna uwezo kuingilia shilingi 5,000 tukaingia. Tunamwambia Madam CEO, mkeka mtakaoweka msiweke 5,000, wekeni 3,000. Maana yake watu 40,000 ukipiga tatu mara 40,000. Sio na vizuri, zaidi ya milioni 100 inapatikana.
Na 20 hiyo sasa. Yaani wale wakitoa tatu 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 elfu wanalipa deni kabisa.
Jafet, si unanielewa vizuri?
Hii idea umeipatia wapi?
Shule, wana Simba tuna shule.
Shule.
Maana yake wale watu 40,000, hiyo naizungumzia 3,000 tatu.
40. Tatu tatu. Okay.
Laki milioni 120. Tunao uwezo huo.
Toa.
Hawa VIP hawa watu wa VIP hawa. Sasa sikiliza nikupe hesabu ya shule nzuri. Wale watu 40,000 wagawe mara mbili.
20,000.
20,000 hawana.
Wabaki 20,000.
Wabaki 20,000 walipe 3,000 3,000.
Tatu tatu.
Alafu ndani yake watoke watu 10,000 wa Simba. Waniokaa VIP B 1,000 sijui 2,000, VIP C sijui 1,000 sijui 2,000, wale ndugu zangu sijui Platinum watafute wapate 10,000. Alafu ambieni nyinyi bebeni watu watatu katika mzunguko, maana yake kila mmoja atoe shilingi 10,000, unakwenda kubeba watu wangapi?
Katika kila tatu.
Watatu.
Kwa hiyo kwenye wale 10 waliopotea, 20 waliobakia wale wanajazia sasa. Inapatikana, mbona kama hesabu rahisi?
Niwaombe sana viongozi wa Simba katika hili. Mimi najua klabu kama klabu ina uwezo na ina uwezo wa kulipa bila shaka. Lakini katika hili kwa sababu sosi ni sisi tunahitaji tulimalize wenyewe. Moja, kuna vitu viwili au vitatu. Moja, tukilipa kuna jambo tutajifunza ili tusiendelee kufanya tena, maana yake tusije tukakutana na tena na nini na hili jambo. Lakini la pili, tufike mahala wana Simba tuwe wa kweli kwenye msafara wa mamba, hata kiwe na kenge kuwemo. Lazima tujigadi, tujichunge kwenye msafara wa mamba. Ukimwona kenge yumo, mvute nguo, mwambie wewe sio.
Sasa Kenge alikuwa nani pale?
Hii kodi mbali shehe, wewe huwezi kuipata hii.
Yaani Kenge alikuwa nani? Mikoa Kisugu. Unatutengenezea mazingira kwamba waliorusha viti vile.
Sijasema, nimesema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Sasa kwenye msafara wa meno Kenge ndio utuambiwa Kenge sasa kwenye msafara upi huu ambao umewakuta sasa hivi au
Maana yake kuna muda, kuna mwingine anaweza akavaa jezi ya Simba kwa sababu nyekundu tu akajifanya Simba aliyakuwa sio nini? Sio Simba.
sio Simba?
Jafet, nielewe. Hiyo kodi sio kamata vizuri.
Sasa hiyo
Kwa hiyo lazima nako hapa kuna sehemu niombe mameneja wa uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Niombe wizara. Najua sasa hivi mama yetu ametoa mamilioni ya pesa kufanya ukarabati katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mkapa
Moja jambo ambalo mimi nasisitiza liwepo, ziwepo kamera nyingi
ili kunasa wahusika.
ili kunasa wahusika wa matukio kama haya. Sisi Simba tunakubali kulibeba hili.
Ila mnaikumbusha serikali.
Sijui nitie Kiingereza kidogo, wazungu wanasema no, no discussion. Lazima tulibebe, hakuna mjadala.
Ndio Kiingereza chako kimeishia hapo. Kwenye no discussion peke yake.
Tunakwenda kulipa wenyewe wana Simba.
Na mmedhamiria.
Lakini moja ya sababu sisi atakayesababisha tukubali tulipe deni, kwanza management ya Simba lazima wakubali kutuwekea sisi mkeka, na hili sio ombi
Kwenu mnahesabu kama lazima.
kwetu, tunahesabu lazima. Leo Jafet, wallahi mimi nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, simu nilizopokea mimi nikajua kweli watu wana mahaba na mapenzi makubwa na Simba. Kuna wengine wanafika mahala wanasema, Kisugu wewe weka mkeka, utaratibu hauko hivyo shehe, msiniingize katika wakati mgumu, utaratibu ataupanga madam sio.
Yaani wewe ndio uwe mkusanyaji?
Eti wanataka waniseme. Nimekataa.
Wanakuamini kwa asilimia ngapi?
Nimekataa. Kuna mwamba mmoja akapiga simu leo kutoka Lindi. Anambia kaka weka mkeka, anambia mimi nachukua ombi lako na mimi la kwangu nalijumlisha nalipeleka kwa nani?
Ila hili linawezekana kama ilikuja kampeni pale ya Simba na Yanga na mkajenga ule ukuta kupitia fedha za nani, ili mtashindwa kweli?
Yes. Hatushindwi. Kubwa ni kutuwekea utaratibu management ya Simba. Na naamini na niwaombe wana Simba katika hili jambo tuwe na utulivu zaidi.
Na wanasimba tayari kufanya.
Busara, hekima ituongoze. Mimi naamini uongozi wa Simba ukimya wao. Waswahili wanasema ukiona kimya kingi kina nini? Kina mshindo.
Mshindo mkubwa.
Tuna management watu makini, wanajipanga, lakini kubwa uongozi wa Simba usikilize maoni yetu.
Kwenye hili mnajihesabu vipi? Mmekuwa miongoni mwa wale wakubwa ambao huwa wanachezea faini kama hizi kwa mashabiki wao kufungiwa, taswira nzuri.
Ili ukitaka kuwa mkubwa kuna njia lazima upite.
Ndo kama hizi.
Al Ahly yamemkuta jamkuta.
Aishamfika.
Raja Casablanca, wakubwa kuna sehemu lazima upite ukubwa wako ukamilike.
Yameshamfika. Mpaka Constantine amefika.
Nenda kawaambie tu wale. Nenda kawaambie wale wafanye yao.
Yaani Young Africa.
Unasema wewe shehe.
Aina kurahisishia wale kwa sababu anaweza kuona kama zake.
Na ili ukitaka kujua nenda kafanye research mpaka mtandao wa N-card unakwenda kusimamisha Simba tusiuze kadi. Simba tulikuwa tayari tumeshauza 18% za tiketi. Jamaa hata 3% bado.
Sasa kwenye hiyo takwimu ambayo umeitoa, kwa nini hauoni Simba wanayo haja ya kuwaomba mashabiki ambao tayari walikuwa washakata tiketi zao hiyo fedha iende kulipa deni na isisubiri kutumika kwenye mchezo unaofuata robo finali?
Moja, hapa tunahitaji usawa kuwatendea haki wanachama wote wa Simba. Na ndio maana mimi naamini wale waliolipa, kwa sababu tuna mchezo mwingine wa robo finali, zile tiketi zao zikatumike kwa robo finali. Na niwaombe wanachama, viongozi wa Simba, tunahitaji kulipa hili si kwa kupitia tiketi,
Kwa fedha ya kuchangia
si tunahitaji kwa fedha kuchangia.
kama nilipa nao.
Maana yake ukitaka kutupeleka kwenye tiketi, tiketi ndani yake kuna makato. Wewe nisikilize mimi nichongea Jafet wewe.
Sasa si serikali inakata ya kwao, hiyo nyingine inakwenda kule.
Wao serikali yenyewe wanatudai. Ngoja tulipie kwenye lipa namba.
Kwa hiyo hiyo hela iende kule serikalini.
Kwanza tutalipa wenyewe kwa utaratibu wa lipa namba.
Yaani sasa
Kwa sababu leo hii Jafet ukisema watu walipie tiketi, yuko Mtwara mwingine hawezi kulipa kwa tiketi.
Yeah, kweli.
Yuko Arusha mwingine hawezi kulipa kwa tiketi.
Kwa ticket.
Yuko Sumbawanga mwingine hawezi kulipa.
Kwa ticket.
Na Mgusa Swaibangu Muselem, Nasoro Muselem. Naye anataka Sumbawanga.
Sumbawanga. Sasa anachangia na kutumia hata wewe. Anakuwa
Achangie kule kule tu.
yaani si namba anakutumia.
Kama utaratibu utakuwa sawa, ngoma iwepo kule.
Anaweza akasema Kisugu niwakilishie hii.
Sama akisema na wakishelo halina baya.
Au kuna namna unaweza kupunguza kidogo.
Hapana, hapana. Kwa Simba hapana. Kwa hiyo kubwa Jafet, lazima tukiri makosa tumefanya.
Mimi nafikiri hili jambo liwe fundisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ili kuona namna ambavyo mambo haya yasiweze kujirudia tena.
Inakusumbua kiasi gani umepita kijiweni huku na maeneo mengine, watu wa Young Africans wanakusonta vipi, wanakuzungumzaje?
Moja, ni appreciate ukubwa wa Simba. Story leo kuzungumzia Simba namna ambavyo walivyofungiwa. Huwezi kujua kama kuna michezo ya klabu bingwa barani Afrika wala huwezi kujua kuna michezo ya shirikisho barani Afrika. Story ya leo iliyoamka anazungumziwa nani? Simba Sports.
Kila kona kona.
Wafanye majukumu yao, wafanye majukumu yao shehe.
Ya MC Alger
Wafanye majukumu yao.
kabiliana Mwarabu.
Lakini yote kwa yote bado kilio changu kiko pale pale. Management ya Simba chonde chonde, wana Simba wamenituma kuhakikisha kwamba hili jambo mnaleta mkeka, mnatengeneza utaratibu. Wana Simba wenyewe wanasema waliolianzisha.
Walimalize na mnalimaliza.
Yes.
Mikoi Kisugu, unamalizaje na wana Simba Sports?
Yeah.
Unawaambia nini? Umewaambia mengi.
Kwanza wana Simba ni wape pole sana katika hili ambacho kilichotokea. Naamini kuna baadhi ya mikoa tayari watu walikuwa washajichangisha kuja kushuhudia timu yao.
No.
Lakini lilotokea ndio hili, hatuna namna, lazima tukubali kwamba mpira unaongozwa na kanuni pamoja na taratibu na sheria zake zilizopo. Ni kweli lazima tukiri kwamba sisi tumevunja sheria, tumekwenda kuadhibiwa. Kimsingi ni moja, kuhakikisha namna ambavyo tunatekeleza hiyo adhabu kwa 100%.
100.
Kikubwa tubaki kwenye dua na sala, tuiombee timu yetu. Inshallah wachezaji wa Simba watakwenda kutupambania, tutakwenda kuongoza kundi. Kwa sababu kubwa tunachotafuta sisi si kana kwamba labda kuqualify. Sisi tunatafuta namna ya kuongoza kundi.
Kundi.
Inshallah vijana tutakwenda kupambana, tuongoza kundi.
Mimi sina la ziada
Nami nawashukuru sana.
hapo, nukta yako imeishia.
Yes.
Umezungumzia watakaowabeba watu mmoja 10,000, watu watatu, wote wabeba wangapi? Maana sasa wanazungumza hapa hatujajua.
Inshallah mimi Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mkeka ukiwekwa, mimi nina uwezo wa kubeba watu 20.
Tatu, hiyo itakuwa 60,000.
Yes.
Utatoa fedha yako.
Na wakati napeleka 60 nga, baadaye nitachukua risiti yangu ya kulipia, nitaipost kwenye akaunti yangu ya Mikoi Kisugu.
Mikoi Ali fedha aliyolipia kwenda kwenye klabu yake ya Simba Sports ni hiyo.
Ni hii.
Usije tu kachangiwa kaka.
Haina maneno. Wala sichangiwi.
Utoe fedha yako, jasho lako litoe mfukoni.
Mzigo upo, mzigo upo.
Mmeataka wenyewe.
Mzigo upo. Mzigo upo.
Yaani hapo ulipo na hela.
Licha hela, nataka nikuonyeshe mzigo upo. Sasa unaweza kutembea na hivi vyombo mzigo ukakosa kuwepo shehe. Mzigo upo.
Sasa mbona nionyesha vitambulisho?
Mzigo umo umo.
Sasa hii kaka hii unazingua wewe Kisugu. Mimi nikajua unanionyesha wallet imejaa, kumbe wallet.
Watoto wa mjini wanatembea na hela, wanatembea na kadi ya sasa hivi.
Mimi nimpishe Jadu fundi ambaye siku zote huwezi kufungua kamba zake miguuni bila ruksa yake.
Basi inshallah, inshallah haina maneno ndio.
Shentembo, tukukaribishe kaka.
Gerald Shentembo.